Recently tumekuwa tukishuhudia wasanii wa muziki wa Bongo Flava wakijaribu kuweza kufanya juhudi ili kuweza kusukuma muziki wa Bongo Flava internationally zaidi, na moja kati ya mbinu ambazo zimekuwa zikitumika zaidi ni kuweza kufanya kolabo na wasanii mbalimbali kutoka nchi mbalimbali ambao tayari wana majina makubwa na ambao wanaweza kutusaidia kuweza kufikisha mbali muziki wetu wa Bongo Flava. Sasa moja kati ya wasanii ambao wanaonesha juhudi kuweza kusukuma muziki wetu wa Bongo Flava hapa Tanzania ni Harmonize kutoka lebo ya WCB Wasafi Classic Baby. Harmonize ameweza kuweka wazi kuhusiana na kolabo yake na msanii kutoka nchini Marekani anayefahamika kwa jina la TYGA. Kwa maelezo ya Harmonize amesema kwamba kolabo hiyo itakuwa ni moja kati ya ngoma ambayo itapatikana kwenye albamu yake mpya ambayo mpaka sasa hivi hajaweza kuitaja itaitwaje hiyo album, lakini Harmonize ameweza kuweka wazi hayo alipokuwa akipiga story na Bongo 5. Nikimnukuu Harmonize anasema kwamba "I'm working on my album ambayo itakuwa na wasanii tofauti tofauti kwa sababu lengo langu kujiaminisha tunaweza kufanya muziki wetu wa Bongo Flava ukawa muziki wa Afrika. Kwa hiyo najitahidi kutoka kufanya kazi na wasanii mbalimbali kuona ni kiasi gani muziki wetu unaweza kuwa wa Afrika. Hilo ndilo lengo langu." Kama utakumbuka, Diamond Platnumz ndo alikuwa msanii wa kwanza ambaye ni bosi wa Harmonize. Aliweza kusema kwamba kuna ujio wa kolabo kati ya Harmonize pamoja na msanii kutoka nchini Marekani TYGA. So let us keep waiting tuone Harmonize ataweza kutangaza lini ujio wa albamu yake mpya, lakini pia ambapo albamu hiyo itakuwa inaundwa na ngoma kutoka kwa wasanii mbalimbali ikiwemo TYGA kutoka nchini Marekani. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao ya kijamii, Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia kwenye upande wa Facebook unaweza kulike page yetu tunapatikana kama Rick Media TZ.